Karangu Muraya aliweza kupost video hii, na kwenye video hii wanaonekana wakidance pale wakiongozwa na huyu mtoto hapa mbele ambaye anaweza kuwapa dance move style za kudance wakiweza kusikiza wimbo fulani. Na Karangu Muraya akaweza kuandika caption akisema "Back to school prayers." Akasema "Back to school prayers, may our loving father protect our children throughout the term." Unaona, throughout the term, na akisema "I don't own the copyright of the background song." Kwa hivyo kuna wimbo ambao wanaweza kusikiza pale wakidance wakiongozwa na huyu mtoto, na kwa hivyo anasema kwamba ni wakati wa maombi na walikuwa wanajiandaa ili watoto waweze kufanya nini? Watoto waweze kurejea shule. Na watu walienda pale kwenye comment section wakaweza kucomment mambo mengi, na kama kawaida huwa nawaambia kwamba comment section ndio kuna information, na hata wengi wenu huwa mnasema kwamba comment section is always interesting than the post itself. Na before tuweze kwenda kwenye comment section, na wakaribisha hapa kwenye account hii ya Director Dasi, na naomba kwa moyo mkunjufu muweze kubonyeza kidude cha subscription button na pia muweze kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi sawia na hizi na zingine zaidi, mnakuwa wa kwanza kuweza kupata kujua ni nini kinaweza kuendelea, mnakuwa wa kwanza kuweza kujua ni nini kinaweza kutrend. Na kwa hivyo wacha tuweze kufuliza moja kwa moja mpaka pale kwenye comment section tuweze kuona kuna nini inaweza kuendelea kwenye comment section. Na kabla sijaweza kuwasomea comment, kuwaletea comment, tunafahamu vyema kwamba kabla ya Karangu Muraya kuweza kumpata Carol Kim na kuweza kuoana kama mke na mume, Karangu Muraya alikuwa na mke huko nyuma ambaye anafahamika kama nani? Triza mamake Muraya. Na kwa sababu gani naweza kuzungumzia haya? Kuna comment ambayo imeweza kuandikwa hapa na ni kana kwamba inaweza kuleta shida ama ni kana kwamba watu wanaweza kumzungumzia Triza mamake Muraya kwenye hii post ambayo Karangu Muraya alikuwa ameweza kupost. Na comment yenyewe inaweza kuzungumzia watoto ambao tumeweza kuona kwenye video hii na discussion pia ikaweza kubase kwa watoto hawa. Na tunaona kwamba comment yenyewe ndio hii hapa. Huyu mwanadada ambaye anafahamika kama Masi aliweza kusema hawa wakubwa na hivyo kuna mwingine anasema bwana yake alichukuliwa. Yeye hakuwa mwizi wa bwana ya wenyewe kweli. Na akasema hapo proud father. Anamaanisha nini? Anasema kwamba watoto ambao wameonekana kwenye video hii ni watoto wakubwa, na kuna mtu mahali anasema kwamba bwana yake alichukuliwa. Mnanielewa? Na huyo anaendelea na kusema yeye hakuwa mwizi wa bwana ya wenyewe. So in other words, what anajaribu kumaanisha ni kwamba watoto wenye Karangu wako na wao wenye wanaonekana kwa hii video ni watoto wakubwa, na kile ambacho anajaribu kumaanisha, anajaribu kukombea ama anajaribu kuleta Triza mamake Muraya kwenye mix hii. Triza mamake Muraya pia yuko na watoto na ambao alipata na Karangu. So anajaribu kumaanisha kwamba watoto wenye wako kwa hii video ni wakubwa compared kwa watoto wa Triza. So Triza alishinda akisema kwamba ati bwana yake ambaye ni Karangu Muraya ameibiwa ama mtu amemnyang'anya bwana. Na in this instance ni Carol Kim sasa ndio amefanya nini? Alinyang'anya Triza nani? Bwana. So huyu mwenye ana comment anasema kama watoto wenye wako kwa hii video ni wakubwa kuliko wale wa Triza, then inamaanisha kwamba wakati Triza anakutana na Karangu, Karangu si alikuwa na hao watoto already. So Triza hange complain akisema kwamba aliibiwa bwana. That is what this comment is talking about. Na nadhani mmeelewa. Na akamalizia na kusema proud father, anamaanisha nani? Anamaanisha Karangu Muraya. Na tukiangalia replies hapa, angalia venye kunaenda. Kuna huyu ambaye amesema, akajibu huyo Masi akasema, umeongea venye nilikuwa nataka kuongea. Nilikuwa nafikiria ni yeye wa kwanza kulala na Karangu, kumbe kuna wenye walikuwa wamemtangulia. Mnanielewa guys? Kumbe kuna wenye walikuwa wamemtangulia. So huyu naye pia anasema kwamba Umeongea chenye nilitaka kuongea. Nilikuwa nafikiria Triza ndio alikuwa kwanza kulala na Karangu, kumbe kuna wenye walikuwa wamemtangulia. Una venye conversation inaenda ikibuild up. Haya, wacha tuweze kuteremka tena. Kuna huyu pia akakuja hapa akasema, alafu anaharibia Karo jina na mchukia kama shetani. Alafu anaharibia Karo jina. So huyu watatu anasema pia, alafu huyu mwingine anaharibia nani jina? Anaharibia Karo jina. So huyu ndio anasema anachukia yule kama nani? Kama shetani. So hapa anajaribu kuimply ati Triza anaharibia nani? Karo jina, na huyu anachukia Triza kama shetani. Then tunaendelea, mwingine anasema tumefanana. Mimi posti zake siku hizi nazipitanga kama upepo. Huyu anamaanisha posti za nani? Posti za Triza. Anasema anazipita kama upepo, hawezi kulike nini hivyo. Mwingine akasema hako kamama ni sympathy seeker, sijawahi kapenda. Aha, unaona sasa hapa mtu anatakiwa ni nani? Ni Triza. Unaona huyu anasema hako kamama ni sympathy seeker, sijawahi kapenda. Mwingine anakuja hapa anasema she seeks sympathy to fool. Hata hiyo anaona kama amewin ataenda tu. Unaona? Haya, mwingine anasema haya, huyu akakuja akauliza huyu mamake Dennis akisema differentiate between a baby mama and a wife, na mwache kujifanya you don't know she was the first wife. We? Haya, huyu akasema ha, wivu ndio inawasumbua. Haya, mwingine huyu mamake akajibu akasema first wife but baby mamas ndio walimtangulia kuzaa, so angepunguza kiburi. Ako wapi sasa aone vile baby daddy wake ako na raha? Alipata peace, alafu Karo akakubali hao watoto hadi wanamuita mom. We, hapa ni violence. Alafu kuna mwingine akasema huyo ni biashara wanafanya. So huyu anaweza kujibu Mercy. Mercy alikuwa amesema hata huyo mwenye wako na yeye wataachana, huyo ataenda tu. So huyo anakuja anamjibu, anamwambia huyo ni biashara wanafanya pamoja, sio couples, na kufilisha Karangu. Wenye wanastahili kulalamika ni baby mama wa hawa wakubwa, juu yeye pia aliwapata. Aha, mwingine akasema sasa unaita mwingine kamama juu ya nini? Wanawake sometimes reason before you talk evil about your fellow women. Amekufanyia nini? So huyu naye anasema huyu kwa nini aliita ati yako kamama, vitu kama hiyo, unaona? Haya, mwingine akasema wivu itawaua. Mwingine akasema sijui ni nini walizungumzia hapo. Huyu akasema side hair ni ya babako ama sasa nani ako na shape? Ni yule ako na miguu inakaa stove na masikio bawa kasia. Mwili wangu unakusumbua na nini? Kuja na akaunti yako, wacha hii sudo. Sijui nini iliweza kuendelea hapo. Haya, kuna mwingine anasema, oh, ndio huyu ameongea hapa, huyu ni huyu Titi akasema miguu yake inakaa stove without vidonda marks. Kama wewe hata eyebrows hujui kuchora. We, nakwambia hapa guys kuna maneno. Then ndio huyu akasema pia yangu ni accident, alijua kuchora eyebrows na kuoga juzi. We, haya, mwingine akasema nimepata rafiki sasa, nilidhani ni mimi tu simpendi. Aha, mwingine anasema ni kamama kwani afadhali Karo anytime shauri yako. Oh, huyu anasema ni kamama kwani, huyu anamjibu anasema ni kamama kwani afadhali Karo anytime shauri yako. Haya, huyu akasema unamchukia kwani wewe ni Mungu silly. Haya, mwingine akasema you have asked the right question at the right time. You have asked the right question at the right time. Na the question ambayo tunaongelea ni gani yenye huyu anasema? Anasema ni ile question yenye Mercy alikuwa ameuliza huko juu, ndio tuanze kuangalia hizi replies, akiuliza akisema kwamba kuna mwenye anasema alinyang'anywa sijui bwana, oh, na ile hali watoto huku ni wakubwa. Sasa yeye inamaanisha kwamba wakati anakutana na huyu bwana already kuna wengine wenye walikuwa wamefanya nini, wamemtangulia, so hangefaa kulalamika ati alinyang'anywa bwana kwa sababu yeye ni kama ndio alinyang'anyana bwana, unaona? Aha, mwingine anasema so T ni Triza. So Triza knew he had kids. Hawa ni wakubwa than wa Triza. Karangu, haha, mambo ambitie tena. We, haya, mwingine akasema mbona mama zao hawakusimamisha harusi? Kuna kuwekwa mimba na kuolewa officially. Mbona Karangu hakuoa hao wamama? Unajua kama Karangu aliambia Triza kuwahusu? Let's not glorify umalaya.
Women, no wonder you will suffer in toxic marriage. Sasa wacha Karangu aoe hao wamama wote. Mwingine akasema pia hapo anaambia good question, nilikuwa natafuta this comment. Mwingine akasema imagine. So unapata guys, hapa Karangu wakati alipost hiyo video akiwa na watoto pale, mtu akaweza kuleta concern akisema watoto wenye wako kwa hii video si ni wakubwa, na kwa nini huyu mwanadada mwingine alikuwa na complain anasema amenyang'anywa bwana, na ina maana kwamba hata yeye basi akikuwa na huyu bwana kuna wenye walikuwa wamemtangulia, so hangefaa kulia akisema amenyang'anywa bwana, na in fact hata ni yeye ndio alikuwa amenyang'anyana bwana. So that was the discussion all about. Na picha ama video ilikuwa tu ni ya Karangu Muraya amepost hapo akiwa na watoto pale, wakiwa pale wana prepare watoto kuweza kuenda shule, lakini haya yakaweza kutokea pale kwenye comment section. Je, maoni yako ni yepi kuhusiana na habari hizi na kila ambacho watu wanaweza kuzungumza hapa? Wachilia pale kwenye comment section maoni yako ili tuweze kujua una yepi ya kuweza kusema, na pia make sure umeweza kusubscribe na kuring kengele ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi na sawia na hizi, basi unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuweza kujua ni nini kinaweza kuendelea. Nafahamika kama Director Dasi, shukran.